Haleluya! Wale wote ambao mnanifuatilia asubuhi ya leo tena katika kipindi cha Nuru ya Asubuhi, naomba niwasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naye zungumza pamoja na ninyi katika asubuhi ya leo ni Askofu Eliabu Sentozi kutoka Gilgal. Leo tena ni siku ambayo Mungu wetu ametubariki na ametupa neema ya kwenda kuiona siku njema, na siku ambayo bila shaka kila mmoja wetu ana matumaini ya kukutana baraka za Bwana katika kiwango kingine tena cha pekee. Na mimi pia ninalo neno la Mungu kwa ajili yako ambalo ni maombi yangu ya kwamba liweze kukuongoza katika kutembea na Mungu katika siku hii ya leo. Nitalisoma katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 22 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Biblia inasema Yosia alikuwa na miaka, narudia, Yosia alikuwa na umri wa miaka 8 alipoanza kutawala. Akatawala miaka 31 katika Yerusalemu, na jina la mama yake aliitwa Yedida binti Adava wa Bozkathi. Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, akaenda katika njia yote ya Daudi baba yake, wala hakugeuka upande wa kuume wala wa kushoto. Asubuhi ya leo nataka kuzungumza juu ya jambo hili linaloitwa njia. Njia. Mahali pengine Biblia inatumia neno linalosema tafakari njia zako. Njia ni jambo la muhimu kulifahamu na kulizingatia, kwa sababu njia ndiyo inayomwamlia mtu hatima, mahali utakapotokea au utakapotokezea mwisho wa safari yako, siku zote huwa ni matokeo ya njia uliyoifuata. Mahali utakapokwenda kufikia mwisho wa safari, siku zote huwa ni matokeo ya njia uliyoifuata au ulioiendea. Kwa hiyo njia ni jambo ambalo tukitazama katika mtazamo wa maisha ya kila siku, kuanzia maisha ya kiroho na hata maisha ya kawaida tunayoishi kama wanadamu ndani ya maisha yetu ya kila siku, njia tunazoziendea au njia za maisha yetu ndizo zinazotuamlia ni matokeo gani tutakayokutana nayo hatimaye huko mbele kwenye maisha yetu. Mambo ambayo yatatutokea katika nyakati fulani za maisha yetu mara zote ni matokeo ya njia gani tulikuwa tunazifuata katika kipindi fulani, njia gani za kimaisha tulizifuata zimetuamlia wengine mahali tulipo. Walio mahali pazuri ni matokeo ya njia ambazo nyakati fulani walizifuata, na walio katika mahali ambapo sasa wanajuta pia na wao ni matokeo ya njia ambazo wakati fulani walizifuata. Kwa hili neno njia liko sana katika Biblia mahali pengi. Nimechukua kipande kimoja tu katika maandiko kinachosema Mfalme Yosia akaziendea njia zote za Daudi baba yake, wala hakuziacha kwenda kulia wala kushoto, akazifuata njia. Na jambo la njia ni jambo la muhimu sana. Kila mahali katika wafalme wa Israeli na Yuda kuna maeneo mbalimbali unakuta pametajwa fulani akaziendea njia za wafalme wa Israeli, akaziendea njia za Yeroboamu mwana wa Nebati ambazo kwazo aliwakosesha Israeli. Njia zimetajwa mahali pengine. Biblia inasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti.
Na mahali pengine katika Isaya 35 anasema kutakuwa na njia na kutakuwa na njia kuu, na njia hiyo itaitwa njia ya haki. Wasio haki hawatapita juu yake, bali itakuwa njia kwa ajili ya wasafirio. Watakwenda katika njia hiyo, na hata wakiwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo, lakini watafika Sayuni wakiimba, na furaha na kicheko vitakuwa juu ya vichwa vyao. Kwa hiyo njia ni jambo ambalo linazungumzwa sana mahali pengi katika Biblia. Kwa hiyo ndugu zangu, asubuhi ya leo nataka nikurudishe nyuma kabisa, nikutafakarishe hapo ulipo, ni matokeo ya njia gani ulizifuata, na je, njia hizo hapo ulipo, maadamu bado uhai unaishi, zaweza kurekebishika? Waweza kubadili njia? Na kama unaweza kubadili njia, ukagundua kwamba njia unazoziendea ama zimeshakuletea majuto mahali fulani, au unaona sasa viashiria kwamba huko ukiendelea katika hizo njia zinaweza baadaye zikakuletea majuto, anza kubadilisha hizo njia, anza kurekebisha hizo njia. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti, kwa sababu kila njia kuna mahali mwisho itamfikisha mtu. Hakuna njia ambayo mtu ataifuata hatimaye isimfikishe mahali fulani. Haipo njia ya namna hiyo. Njia yoyote mtu akiamua kuifuata, kuna siku hatimaye hiyo njia itamfikisha mahali fulani. Kwa hiyo usifuate njia ukidhani maisha yataendelea kuwa kama unavyoyaona. Ukifuata njia ya haki, hatimaye itakufikisha mahali fulani. Ukifuata njia za marafiki zako kama si njema, hatimaye zitakufikisha mahali fulani. Ukifuata njia ambazo shetani atakuamulia kuzifuata, hatimaye nazo zitakufikisha mahali fulani. Ukifuata njia za tamaa za duniani, hatimaye zitakufikisha mahali fulani. Kuna mahali ambapo njia yoyote ambayo mtu anaifuata itamfikisha mahali fulani. Ukifuata njia za adili, njia za haki, njia za wema, njia za uadilifu, nazo kuna mahali zitakufikisha. Kuna mahali utaenda na hiyo njia itakufikisha mahali fulani. Kuna watu hubadili njia kutoka njia njema kwenda mbaya kwa sababu ya matukio. Hao watu nadhani wanapata tatizo au shida kwenye namna yao ya kufikiri. Akili zinapata shida, wanatoka kwenye njia nzuri wanaenda kwenye njia mbaya kwa sababu tu kuna matukio. Nimeona watu wakiacha njia ya wokovu. Kuna njia inaitwa njia ya wokovu. Njia katika Agano Jipya, watu wa mwanzo kabisa wa kanisa la kwanza walikuwa wakiita njia ile, na watu hao walijulikana kwa jina la watu wa njia ile, yaani njia ya wokovu. Kuna watu wanaacha njia ya wokovu kwa sababu wameomba maombi fulani yamechelewa kujibiwa, au kwa sababu wamepata tatizo fulani wanajaribu kulihusianisha na wokovu. Wao wamekutana shida, wanadhani ni wokovu umewaingiza kwenye hiyo shida. Wanaacha njia ya wokovu, wanaenda kwenye njia ya dhambi. Wakienda kwenye njia ya dhambi, baadaye inawaletea majuto. Kuna watu wanaacha njia wanazoongozwa njema na wazazi wao, wanafuata njia za wenzao, kama Mfalme Rehoboamu.
Alipokuwa akitaka ushauri namna gani atawale nchi, wazee wa nchi walimshauri njia ya kuiendea ili afanikiwe katika utawala wake. Akayaacha mashauri ya wazee, kwa lugha rahisi, akaiacha njia ya wazee, akaenda kuomba ushauri wa vijana, nao vijana wakampotosha katika ushauri wao au katika njia waliomwelekeza, na akaifuata njia hiyo na akapata hasara katika maamuzi aliyoyafanya kwa sababu ya njia aliyoifuata. Kwa hiyo Biblia inaposema tafakari njia zako, mimi nakushauri uzingatie neno hilo. Biblia ina akili sana kuliko kitabu chochote, kwa sababu iliandikwa katika uvuvio wa Roho wa Mungu. Kwa hiyo neno lolote la Biblia linaweza kukufaa, kukuongoza katika njia ya haki. Na maandiko anasema nitakuongoza katika Zaburi ya 23, wale wote karibu kila mtu anaijua. Mahali fulani Mungu anafika anasema atatuongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Kwa hiyo nataka ujue kwamba njia ambazo zitatufaa ni njia ambazo zinaongozwa na Bwana. Amesema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakuongoza katika njia utakayoiendea na nitakushauri, jicho langu likiwa linakutazama. Nitakuongoza katika njia utakayoiendea na nitakushauri, jicho langu likikutazama. Watu tunaotaka kufanikiwa tukubali njia ambayo Mungu atatuongoza, na Mungu anatuongoza kwa njia ya neno lake, kwa kutumia neno lake anatuongoza katika njia za wokovu, na njia hizo za wokovu zimejitaja zenyewe katika sura ya 14 ya Injili ya Yohana na mstari wa 6. Mwenyewe anasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Mtu haendi kwa Baba isipokuwa amepitia kwenye njia hiyo. Ndio maana nikasema huwezi kufika mahali popote kwa kumefuata njia yoyote. Njia utakayoifuata itakufikisha mahali inapoelekea. Huwezi kufika mahali pazuri wakati umefuata njia mbaya. Huwezi kufika mahali pa mafanikio wakati umepitia njia isiyoelekea huko. Huwezi kufika mahali pa ushindi wakati njia uliyotumia haiendi huko. Huwezi kufika mahali pa ustawi ukiwa umefuata njia isiyoenda huko. Huwezi kufika mahali pa baraka wakati njia unayoiendea haielekei huko. Kila njia utakayofuata itakufikisha kwenye uelekeo wa njia yenyewe inakoelekea. Kwa hiyo tafakari njia za maisha yako unazozifuata zinaelekea wapi? Kwenye masomo yako unafuata njia zipi na zinaelekea wapi? Kwenye ndoa yako unafuata njia zipi na zinaelekea wapi? Kwenye huduma yako unafuata njia zipi na zinaelekea wapi? Kwenye makuzi yako unafuata njia zipi na zinaelekea wapi? Na kadhalika na kadhalika. Mungu atusaidie wote katika maisha tunayoishi, yakiwa ya kibiashara, ya kihuduma, ya kifamilia, ya kimasomo na mengineyo mengi. Zote humo ndani kuna njia za kupita nyingi nyingi tu, na kila mmoja ana wajibu wa kutafakari njia anayoifuata, na akigundua njia hiyo haitamfikisha mahali ambapo angelenga kufika, badilisha njia hiyo kwa ujumbe huu. Rudi kwenye njia ambayo itakuongoza mahali unapotarajia kufika, kwa maana ya mahali pa mafanikio. Na njia hiyo inasemwa katika Biblia kwamba ni Yesu, njia na kweli na uzima. Na Mungu anasema ni yeye anayeweza kukuongoza katika njia hiyo. Mahali hapo Isaya anapaita njia ya utakatifu, ambayo wasio haki hawawezi kupita juu yake. Hiyo njia ni njia ambayo watu wakisafiri hata wakichekwa hawapotei kwenye hiyo njia. Njia hiyo haipotezi. Hakuna anayefuata njia hiyo akapotea, haiwezekani. Njia hiyo inamfikisha mtu mahali salama. Naomba nisome maneno hayo ninapomalizia katika Isaya 35 mstari wa 8 mpaka mstari wa 10. Anasema, na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio. Wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali hatapanda juu yake, hawataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo. Na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, nao watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia. Mungu akubariki sana asubuhi ya leo. Baba Mtakatifu, utuongozaye katika njia za haki kwa ajili ya jina lako, kama unavyosema katika Zaburi ya 23. Ninaomba katika jina la Yesu, Baba, mtazamishe leo kwa ufunuo wa neno hili, kila mmoja aweze kuziona njia zake. Wenye kubadili njia wabadili njia sasa mapema, ili wasiendelee tena katika njia za upotovu, katika jina la Yesu, ili kila mmoja jue kwamba anapaswa kutembea katika njia za haki kwa ajili ya jina lako. Baba Mtakatifu, naomba tupe hekima na ufahamu kila mmoja wetu wa kuzitambua na kuzitafakari njia zake katika jina la Yesu. Amen.